Naam, nina wingi wa matumaini mpenzi mtazamaji kwamba unaendelea kufurahia Alhamisi yako. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi ndani ya runinga ya MBCI. Karibu kwenye MBCI Taarifa. Mtangazaji wetu wa ishara ni Gladys Odur. Jina langu ni Mangecho Mola. Tunaanza na masuala ya afya ambapo waziri wa afya Cleopa Mailu amefanya kikao na matabibu katika jumba la afya jijini Nairobi hii leo, ambapo wametia saini mkataba wa CBA. Serikali kuu imehusika katika maelewano hayo. Baraza la magavana pia limeafikiana na utiaji huo wa saini wa CBA. Shinikizo la kutiwa saini kwa mkataba huo kulisababisha mgomo wa matabibu ambao madhara yake yamekuwa makubwa, huku baadhi ya wagonjwa wakiripotiwa kupoteza maisha katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa kukosa matabibu. Na bila shaka hiyo itakuwa ni afueni kwa Wakenya wengi ambao wamekuwa wakiathiriwa kutokana na mgomo wa wauguzi na vilevile matabibu. Kwingineko, kamati teule ya bunge inaendelea kupokea maoni ya umma hii leo ikiwa ni siku ya tatu na ya mwisho. Aidha, tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC pia inatarajiwa kuwasilisha maoni yake mbele ya tume hiyo.
Therefore, the motion is taken.
Baada ya mijadala mikali katika mabunge yote mawili, yaani lile la kitaifa na la seneti, vita vya wengi vimewapa nguvu mrengo wa Jubilee baada ya kushinda mrengo wa NASA katika kupitisha miswada miwili ya marekebisho ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini yatakayoathiri uchaguzi wa urais wa Oktoba 26. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Baringo Kaskazini William Cheptumo na Seneta Fatuma Dullo ambao wamekuwa wakifanya majadiliano kwa mujibu wa kipengee cha 118 ambacho kinatoa ushirikishi wa umma katika mchakato wa kupitisha sheria, walitoa tu baadhi ya maoni yafuatayo.
Mambo ya kura, computer is not a human being. Hata Yesu ile mnaomba akikuja hapa kupikia watu kura au returning officer, lazima mmoja atapita kura, mwingine ataanguka kura. Katiba hilo mmeandika, please, please continue with that katiba with Jesus Christ. Na Mungu wa neema arehemu Kenya, tukae na peace, love and unity. Nikimalizia, Chebukati ni Mluya. That is my child. Kulingana na katiba ya Kenya, Cheroba Chikati, endelea kwa kasi.
The entire system of elections involves so many official representatives of IEBC. And IEBC has got various people, whether they are on short-term contracts or long-term. But during the time of an election, they have got official duty to transact the election process. Now, any of those members, right from the commissioners through to clerks and various officers that have a responsibility to ensure that they have done their very best in this election and future elections, need to be held accountable to their action.
Technology can fail. It's good that we get something different towards this. And it was a very good opportunity that you have given me to speak to you. But I appreciate that we can lock the Form 34B. There are only 290 in Kenya, and they can be done by a calculator without using the system.
Thank you very much.
Another area I was saying, we can allow voter identification by one company and voter transmission by another company, which will be easier because that data is below 100 MB. It's a small data, very small, which can be done by a standard 7 mathematics student.
So as you consider these amendments and all that, we hope that they will not have an impact of hampering the IEBC from doing the election by the 26th. But that our position is that we always come whenever Parliament calls us on any law, we look at it and we say, does this affect business? Does this affect economy? Whether it's a business law or a political law. And that's the reason we are here.
Majadiliano haya yaliyoanza jana yanatarajiwa kukamilika kesho, ambapo kamati itakuwa imepokea maoni kutoka kwa umma, vikundi vya kidini, vyama vya kisiasa, mashirika yasiyo ya kiserikali, miongoni mwa wadau wengine husika. Aidha, kamati hii inatarajiwa kutoa ripoti yake katika nyumba zote mbili wakati bunge itarejea vikao vyake siku ya Jumanne juma lijalo baada ya mapumziko. Haya yamejiri baada ya mahakama kuu chini ya majaji 7 wakiongozwa na Jaji David Maraga kupatilisha matokeo ya urais wa uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.
Na mpenzi mtazamaji, ni Wakenya mbalimbali wakiwasilisha maoni yao kuhusiana na masuala ya uchaguzi katika zoezi ambalo linatarajiwa kufika hatima yake baadaye mchana wa leo. Na kwingineko, katika taarifa ya tanzia, polisi wanachunguza kiini cha kifo cha aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa hazina ya vijana Catherine Namuye. Inaarifiwa Namuye alianguka na kufariki nyumbani kwake mtaani Kileleshwa jijini Nairobi. Polisi wamesema walipokea maelezo kuhusu kifo chake kutoka kwa majirani walioripoti kusikia mtu akipiga mayowe kutoka nyumbani kwake jana. Polisi pia wamesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa hakuwa na majeraha yoyote mwilini. Bi Namuye na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya hazina ya vijana Bruce Odhiambo wanakabiliwa na mashtaka 12 ya ufisadi kuhusiana na kupotea kwa shilingi milioni 120 kutoka shirika hilo. Serikali ya kaunti ya Kirinyaga ikiongozwa na Gavana Anne Waiguru imeanzisha mradi wa kuimarisha hali ya masoko yaliyo katika eneo la Mwea.
Gavana Waiguru akiandamana na naibu wake Peter Ndambiri.
Gavana Waiguru amesema maafisa kutoka serikali yake wameanza hesabu kudhibiti idadi kamili ya wafanyabiashara wanaofanya kazi katika masoko hayo ili waweze kupanga bajeti ya mradi huo.
Gavana Waiguru akiandamana na naibu wake Peter Ndambiri alisema mara tu mradi huo utakapokamilika, wafanyabiashara wote wataweza kuendeleza vyema shughuli zao za biashara huku wakinufaika na maji na choo safi.
Leo tumekuja upande ya Mwea, tunaanzia hapa Makutano, tuende PI, tuende Ngubani, tuende Kibimbi, tutokee ule upande ingine. Tunaangalia soko zetu zote, tunaangalia shida za watu wetu, ndio tujue ile tukipanga kazi vile tutafanya nini, tutaipanga.
Hii ni baada yake kubaini kwamba masoko hayo hayana usafi, hali inayohatarisha usalama wa kiafya kwa wachuuzi na wanunuzi.
Ile shida iko na watu wetu kwa hii soko, na ni zile soko zingine pia tumekuta kuna shida ya maji, kuna shida pia ya vyoo ambazo hazifanyi kazi vizuri, na zote tumekuja na chief officers wetu wamechukua hizo notes na wataanza kupanga kazi mara moja.
Waiguru alipokuwa akizuru baadhi ya masoko hayo, alisema soko la Makutano ambalo ndilo kubwa zaidi litakuwa limekamilika ifikapo mwezi wa Disemba mwaka huu.
Tutaona mabadiliko kama tunaendelea hivi. Nadhani at least mambo ya choo na maji iko itamalizwa immediately by December, hiyo itakuwa imeisha.
Nikiripotia MBCI taarifa, jina langu ni Mary.
Naam, na tukitoka Kirinyaga tunaelekea hadi Machakos ambapo Mahakama Kuu ya Machakos imeamrisha kuhifadhiwa kwa vifaa vilivyotumika kwenye uchaguzi wa Agosti 8 ili vitumiwe kama ushahidi wakati wa kesi iliyowasilishwa na mbunge wa zamani wa Kathiani Wavinya Ndeti aliyepinga ushindi wa gavana Alfred Mutua. Jotham San huyu hapa na taarifa hii.
Well, we would not want to comment too much on that for now because we went to the warehouse for purposes of seeing where the election materials are stored. And we also went there for purposes of determining whether they can continue to be stored there.
Kwenye kikao kilichoongozwa na jaji wa mahakama ya juu Jaji Aggrey Muchelule, tume ya IEBC iliagizwa kutoa ulinzi wa vifaa vya uchaguzi vilivyowekwa katika eneo la viwanda la Machakos.
Scrutiny can be done, assuming that it is allowed, can be done at the beginning of the case or can be done in the middle of the case. So it's something that we want to start thinking about, which means that do you want to your application to be heard at this stage?
The second major issue was the question of scrutiny. As you may recall, the court ordered on 24th of September that the IEBC to bring all election materials to court. When the registrar of the court went, she discovered that the ballot boxes were too many and they did not have space for it to fit here.
Vifaa vya uchaguzi ambavyo ni pamoja na masanduku ya kura na fomu za usajili wa matokeo ziliwekwa kwa ajili ya uchaguzi wakati wa vikao vya kesi, ambavyo vinapaswa kukaguliwa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2017. Kwenye mkutano wa kwanza uliofanyika wiki mbili zilizopita, tume ya IEBC iliagizwa kusalimisha vifaa vya uchaguzi kwa muda wa siku 7, lakini tume hiyo haikutii amri.
We also agreed that we will examine the question of scrutiny as we proceed. The court was therefore now able to give the next date for the court of appearance, and I think it was on 18th of this month. That's when we'll be next year in court.
Kulingana na wakili Kimani Muoro, msajili wa mahakama, alisema hakuna nafasi ya kutosha mahakamani ili kuhifadhi vifaa hivyo.
He has reminded me that all material should be brought together, not selected. Let's avoid, so that somebody doesn't say something got lost. Because you know some of those things you're saying sealed and whatever, they're still in ballot.
Pande zote mbili zilizuru maghala ya tume ya IEBC na kukubaliana kutoa taarifa baada ya ukaguzi kamili uliotakiwa kufanyika ndani ya saa 48. Jotham San, MBCI taarifa kwenye kaunti ya Machakos.
Na tukisalia kwenye masuala ya uchaguzi, msimamizi wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom Bob Collymore amesema hatatishwa na yeyote katika utoaji wa huduma ya kampuni hiyo kwenye marudio ya uchaguzi wa urais utakaofanyika tarehe 26 mwezi huu wa Oktoba.
Collymore akielezea imani yake kwa wafanyikazi wake, amesema atachukua lawama zote iwapo mmoja wa wafanyikazi wake atapatikana na hatia ya kuhitilafisha matokeo ya uchaguzi uliopita.
If anything is found to be done wrong, I am the one who should be prosecuted, not my team. And I open myself. I say, prosecute me. Don't pick my innocent team. And don't put their names in the newspapers. Don't put their pictures in the newspapers. And don't expose their families unnecessarily. I will hold whoever, if any harm comes to any of my people, I will hold people personally responsible for that.
Haya yamejiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kutengeneza kamati inayonuiwa kuwachunguza wafanyikazi wa kampuni hiyo ya mawasiliano nchini baada ya madai yaliyotolewa na kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga akisema kuwa Safaricom ilichangia katika kile alichodai ni wizi wa kura.
We especially said that Safaricom colluded with ITOT Mofo and routed results to servers abroad, but made no provision to return those results to Kenya.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary.
Na mahakama moja mjini Malindi imeagiza tume huru ya uchaguzi nchini IEBC kuhakikisha masanduku yote ya kupiga kura yamefungwa na kuhifadhiwa vilivyo, kufuatia ombi la aliyekuwa gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy akitaka masanduku hayo yalindwe. Gavana huyo wa zamani ambaye alikuwa mahakamani pamoja na wakili wake Abubakar Yusuf aliwasilisha ombi mahakamani akitaka kuhifadhiwa kwa masanduku ya kupiga kura ili kuhakikisha kura zimelindwa. Timamy pia aliiomba mahakama kukagua na kuhesabu upya kura zilizopigwa tarehe 8 mwezi Agosti, ambapo tume ya IEBC ilimtangaza Fahim Twaha, gavana aliyechaguliwa katika kaunti ya Lamu. Akitoa uamuzi wake, hakimu Dora Chepkwony alisema kuwa alikuwa ameangazia hoja zote zilizowasilishwa na pande husika kuhusu swala hilo. Hakimu Chepkwony aidha alisema kuwa ameangazia kipengele cha 16 ibara ya 5 inayohusu kesi za uchaguzi wa bunge la kitaifa na mabunge ya kaunti. Wakazi wa kijiji cha Lichota katika kaunti ya Migori wamejawa na hofu kutokana na hali ya makaburi yanayomilikiwa na serikali ambapo wamedai yanachimbwa kwa hali duni. Hii hapa ni taarifa kamili.
Adhabu ya kaburi aijuai ni maiti. Katika kijiji cha Lichota, wakazi wamebaki vinywa wazi baada ya miili ya wafu kutapakaa katika makaburi haya yanayomilikiwa na serikali. Wakazi hao wanasema hulazimika kuzika wafu pasina makaburi hayo kuchimbwa kama inavyofaa, hivyo kuwakaribisha wanyamapori na mbwa, hali ambayo ni ya kutatanisha.
Hivi hivi karibuni kuna watu, shimo moja lilichimbwa na wakazika watu 6, na hata saa hii ukienda mahali hapo kuna watu wa miili zinaonekana, hata blanketi walioiweka inaonekana.
Kuuliza serikali kitu kama hichi wanaweza kutusaidia kwa njia gani? Kwa sababu hii kitu inatuudhi roho sana wakati tunatembea au wakati tunafanya nini au kiwa tunatembea kwetu hapa tunastukia ukiwa tumekutana na mtu kama amekufa na amesikwa nje. Kitu kama hiki tunaomba serikali Wakuje wachimbe watu vile inatakikana, si ati vile wanatupa tu hapa. Maumbwa wanakula kila kitu, yani maumbwa wanakula hawa. Hata sisi maumbwa ukiwa umekuja nyumbani unaweza tukia umbwa amesiba na hujui hujapea yeye chakula, kumbe amesiba ukiwa amekula mtu.
Kwa mujibu wa wakazi hawa, hakuna hatua yeyote imechukuliwa baada ya kutoa malalamishi yao katika ofisi husika.
Na hii imefanya hata sisi wakaaji wa hapo karibu mbwa zimeanza kufukua shimo na zinakula watu. Hili ni jambo ambalo tunashutumu sana. Ikiwa kuna mtu anakuja kuzika mtu, lazima aweze kuchimba kaburi na liingie ndani. Hiki kitendo hakistahili kwa wanadamu.
Aidha, mbwa wamekuwa wakila wafu hao, hali ambayo inahofiwa kusababisha kuzuka kwa magonjwa hatari ikiwemo usalama wa wenyeji wa maeneo haya, huku maafisa wa afya wa eneo hili wakiraiwa kuchunguza hali hii.
Hali hiyo inaweza kufanya sisi wakaaji tuwe na magonjwa ambayo hatuwezi tukayajua.
Hapa kaburini, wengine wanazikwa wanapatikana nje, tunafunika wala tunachunga humu. Hiyo tuna serikali tusaidie, kwa maana tunatafuta kitu kinaitwa afya.
Nikiripotia MBCI taarifa, miye ni Ruth Chege.
Naam, ni kero la wakazi wa Migori. Tunatumai ya kwamba serikali husika zitaweza kuchukua hatua madhubuti. Na bodi ya maziwa nchini sasa inashirikiana na mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA kutekeleza marufuku ya utumizi wa mifuko ya plastiki nchini. Kwa mujibu wa Hilary Pacho, meneja wa bodi hiyo katika kaunti, wamefanya uchunguzi na kubaini kuwa wengi wauzaji wa maziwa wanahamasisha wateja wao kubeba chupa za kuwekewa maziwa, kinyume cha hapo awali ambapo maziwa yaliwekwa kwenye karatasi za plastiki. Meneja huyo amesifia marufuku hiyo ya mifuko ya plastiki akisema hatua hiyo itahakikisha usalama wa kiafya kwa wanunuzi wa maziwa, kwani mifuko ya plastiki iliyokuwa ikitumiwa awali haikuwa imeafikia viwango bora kama inavyohitajika.
What we are appealing to
Aidha, amewahimiza wafanyabiashara wa maziwa ambao bado wanatumia mifuko hiyo kuiwasilisha kwenye ofisi za NEMA ili kuhakikisha kuwa marufuku iliyowekwa inatekelezwa kikamilifu.
our clients, those who are selling milk, is that when a customer comes with a container, please ensure that you also check that container, rinse through twice, so that the container becomes clean to carry the milk the day for that day. That is our appeal. We are also appealing for those who have not exhausted their plastic bags as packaging materials to exhaust them as fast as possible. What they cannot exhaust, they should hand them over to the NEMA so that the environment can be sustained. Secondly, on the same line, we are also sensitizing the consumers through public forum, can be through the cooperative societies, through the meetings, through the public barazas, through probably the media, so that they can resort to the best way of packaging of milk. The national government, through Kenya Dairy Board, has also banned the sale of raw milk directly to the consumers. We need all the milk to be pasteurized.
Na mpenzi mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ya bodi ya maziwa na mamlaka ya mazingira nchini NEMA, ndipo tunatia nanga. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi ndani ya runinga ya MBCI. Kumbuka leo tunaadhimisha siku ya walimu duniani. Kwa hivyo iwapo kuna mwalimu ambaye yuko karibu na wewe, ni vizuri uweze kumpa heko kwa kazi nzuri ambayo wanafanya katika taifa letu na vile vile katika jamii. Kwa niaba ya mtangazaji mwenza Gladys Odor, jina langu ni Mangicho Mola.